Julishe.
Kutoka Nakuru sasa tuvuke milima na mabonde hadi kwenye kaunti ya Meru. Shughuli za kawaida zimetatizwa katika mji wa Iridii, Igembe ya Kati, kaunti ya Meru, baada ya wahudumu wa bodaboda kuandamana barabarani kupinga ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama eneo hilo. Waendeshaji hao walikuwa wamebeba jeneza la Collins Munene mwenye umri wa miaka 21 ambaye anasemekana kupigwa risasi na majambazi waliokuwa wamejihami wiki moja iliyopita na kukimbia na pikipiki yake. Mwili wa marehemu uligunduliwa Jumanne asubuhi kando na barabara ukiwa na majeraha kadhaa ya risasi. Inasemekana kuwa marehemu alimpakia abiria asiyejulikana usiku mwendo wa saa 9 kabla ya kuuliwa na kuibiwa pikipiki yake.
Sio huyu tu, vijana wengi wameweza kupatana hii janga, lakini naomba serikali iweze kuingilia kati, tushikane mikono, hasa wale viongozi tuko nao hapa, naomba tushikane mikono tuweze kupigana hili janga ili at least watoto weze wakuwe sawa sawa. Sasa.
Na hiyo si jambo la kuomba, hiyo ni jambo la lazima kwa wana bodaboda. Bodaboda power! Bodaboda power! Nataka nizungumzie mtu anaitwa County Commissioner wetu hapa Meru, Bwana Jacob Ouma. Najua utatusikiza na najua hivi siku ya leo kama vile umepanga mambo ya security hapa, mambo ya wizi wa ng'ombe pale side za Ndomo na huko kwingine, tunaomba na tunaomba tafadhali, kutoka siku ya leo mkutano na wewe kama county commissioner utueleze mambo ya security ya wana bodaboda. Bodaboda tuko pamoja.
Tutachukua hatua, sisi wanaraia tuko tayari kuchukua hatua ili maneno kama haya yasije kutokea tena. At 21 years, that is a very young kid. Na naomboleza sana kumlose my brother.